Stamina ameweza kuja na zawadi kwa mashabiki zake, na hii ameipa jina la Love Bite Series, ambapo ndani yake kuna ngoma zinapatikana humo. Wiki moja iliyopita Stamina aliachia kazi yake ya kwanza katika hii series ya Love Bite, inaitwa Future Wife. Kazi hii akimpa kolabo Mkwawa, bonge moja la ngoma humo ndani. Stamina anaongelea kuhusu mke ambaye pengine anatamani kuwa naye. Unafahamu maisha ya ubachela ambayo pengine tunaishi mtaani. Kwa hiyo ukiwa unaishi maisha hayo, umepanga, majukumu ni mengi, kufua, kupikiwa na vitu kama hivyo. Kwa utakuta kijana anatamani kupata mke. Sasa humu ndani Stamina ameimba vitu vingi sana kuhusu huyo future wife. Anatamani aje, muone mambo yamekuwa ni mengi sana, majukumu ni mengi, nyumba za kupanga ukiwa hujaoa basi ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo katika kazi hii ya Future Wife, Stamina amezungumza vitu vingi sana ambavyo pengine utakuta vijana wengi vinawakuta na wanatamani kupata wake. Naona Sasa hii ameita part 1 kama ni sehemu ya kwanza katika hiyo series yake ya Love Bite. Na hii kazi ina watazamaji zaidi ya 296,000 tangu alipoiachia, na ina trend namba 6 for music. Unaona, kwa hiyo mapokeo ya kazi hii yamekuwa ni mazuri sana. Ukiangalia hii video utaona Stamina anaishi kwenye nyumba ya kupanga, na katika nyumba hiyo utakuta asubuhi pale yule mmiliki wa nyumba, mama mwenye nyumba yule anakuja anamwamsha Stamina asubuhi, zamu ya kufagia na majukumu mengine pengine ambayo anatakiwa ayafanye. Lakini mwishoni sasa mwa hii video Stamina analetewa mke ambaye pengine yeye alikuwa anatamani kupata mke, unajua, kwa sababu ya maisha ambayo anaishi ya kibachela. Sasa mwisho wa video hii Stamina analetewa mke ambaye sasa huyo atakuwa ndio mkewe, na ngoma inaisha Stamina akiwa ameletewa mke ambaye alikuwa akimlilia kwa muda mrefu. Na katika video hii inaonyesha kwamba hii inaendelea kama ni series. Kwa hiyo part 1 imeisha, Future Wife ameshapata mke tayari. Kwa hiyo mengine yanaendelea baada ya kuwa amepata mke. Hapa ametuambia kabisa kwamba hii inaendelea. Kwa hiyo part 1 inakwisha hivyo, Stamina akiwa amepata mke. Na katika Future Wife, sababu kubwa iliyomfanya Stamina kutafuta mke ni hii hapa.
Boni, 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 mpaka sasa hivi umelala? Zamu yako usafi, mavyombo machafu, ua mchafu, choo kichafu. Ukiambiwa uoe utaki. Nyumba itakushinda hii Boni. Wewe endelea.
Sawa, sasa baada ya Future Wife kuisha na kuwa part 1, Stamina ameachia nyingine, hii ikiwa ni part 2, ni mwendelezo wa series yake ya Love Bite series. Hii part 2 inaitwa Ukizaliwa, akimpa kolabo Bwana Zoro. Bonge moja la kazi, na hii imetoka siku moja mpaka muda huu ina siku moja tangu alipoiachia, na watazamaji zaidi ya 80,000. Bonge moja la kazi. Na katika series hii ya Love Bite, ngoma hii Ukizaliwa kwangu mimi ndio namba 1, alafu ile Future Wife namba 2. Yani hii Ukizaliwa nimeipenda zaidi. Sasa katika hii Ukizaliwa humu ndani Stamina anaongea na mtoto wake ambaye yuko tumboni, yani tayari ameshaoa, yuko na mwanamke, alafu mwanamke yule ni mjamzito. Kwa hiyo Stamina anazungumza na mtoto wake ambaye yuko tumboni, ameongea vingi sana akimuelezea jinsi dunia ilivyo. Unafahamu kabisa changamoto za dunia kwa vijana na watoto. Kwa hiyo kama mzazi ameanza kumueleza mwanaye akiwa tumboni kwamba ukija duniani kuna 1, 2, 3, kumpa njia sahihi pengine ya kuishi vizuri. Na katika verse ya kwanza Stamina ametoa ushauri kwa mtoto wa kiume, kama akizaliwa wa kiume basi kuna 1 2 3, anatakiwa afuate 1 2 3. Na verse ya pili anamuelezea mtoto wa kike, kama akizaliwa mtoto wa kike basi kuna 1 2 3, aishi katika misingi hiyo. Kwa hiyo utaona ni idea ambayo ni nzuri sana, na kwenye chorus amesimama Banana, bonge moja la chorus, na kiukweli ngoma hii ukisikiliza inagusa watu wengi sana. Kwa hiyo humu ndani ndio hivyo tena, Stamina anayezungumza na mtoto wake ambaye yuko tumboni. Hapa tayari ameshaoa na mkewe ni mjamzito. Kwa hiyo ambacho kinafanyika hapa ni kuzungumza na mtoto wake ambaye yuko tumboni. Kama akizaliwa mwanamke ameshampa ushauri wake, lakini pia kama akizaliwa mwanamume lakini pia ameshampa ushauri wake. Na katika video ukiangalia Stamina ni wale saidi ya fundi, yani ni fundi kujenga zile nyumba. Kwa hiyo yeye ni kama fundi ameenda kutafuta, lakini mkewe yuko nyumbani akiwa ni mjamzito. Unaona humu ndani anazungumza na mtoto wake. Unaona ubunifu ambao Stamina ameutumia kuja na hii series yake Love Bite kwa kuachia kazi ya kwanza Future Wife na kazi ya pili Ukizaliwa. Sasa ukiangalia hii video mwishoni, Stamina baada ya kwenda kutafuta anafanikiwa. Kwa hiyo anarudi nyumbani akiwa na ndinga pale, ana drive, anafika home pale akiwa na zawadi ya maua na vitu kama hivyo, kwenda sasa kupeleka nyumbani. Ameenda kutafuta, amefanikiwa. Mwisho wa siku anarudi home akiwa na zawadi mkononi na ndinga ana drive. Cha ajabu sasa anakwenda kugonga pale kwenye chumba, anatoka jamaa. Umeona, anashangaa vipi, mbona kuna mchizi amefungua mlango, alafu baadaye anatoka mke wake akiwa na mtoto mdogo. Kwa hiyo ina maana jamaa alivyoenda kutafuta huku nyuma, mwanamke anaishi na mtu mwingine na tayari amejifungua. Kwa hiyo unaona kabisa mwanamke hakuwa mwaminifu katika ndoa na ameamua kumsaliti Stamina. Kwa hiyo jamaa hapa anashangaa kuona mwanamke yupo na mwanaume mwingine anaishi naye na amejifungua. Stamina anatupa maua chini na zawadi zile anatupa chini kwa hasira, anaondoka na kuona kabisa mwanamke huyu hamfai. Kwa hiyo hii hapa inaisha na hapa anasema inaendelea. Kwa hiyo bila shaka series ya Love Bite bado inaendelea. Imeishia Stamina amerudi home baada ya kufanikiwa, anamkuta mkewe anaishi na mtu mwingine na akiwa tayari amejifungua. Ile ya kwanza alikuwa anatamani kuwa na mke, inaitwa Future Wife, kapata mke. Ya pili inaitwa Ukizaliwa, na hii tayari Stamina ameshaoa na mke wake ni mjamzito. Hapa anaimba na mtoto wake ambaye yuko tumboni, lakini mwisho wa siku inaisha kwa mkewe kumsaliti kwa kuishi na mtu mwingine, na Stamina anaona kabisa amesalitiwa. Kwa hiyo tusubirie ya tatu kama itatoka, part 3. Je, nini kitaendelea katika series ya Love Bite? Lakini Stamina kwake yeye kufanya kolabo na Banana Zorro imekuwa ni kitu kikubwa sana kwake, kwa sababu anasema ilikuwa ni ndoto pengine ya kufanya kazi na Banana, na hii ameishare kupitia Instagram yake kuandika furaha ambayo ameipata kumpa kolabo brother Banana katika ngoma yake ya Ukizaliwa, na kiukweli amemtendea haki Banana katika machorus. Tunaelewa kile ambacho anakifanya. Ameposti kipande ambacho Banana anaimba hapa, alafu kwenye caption Stamina ameandika, namshukuru Mungu kwa kutimiza moja kati ya ndoto zangu kwenye maisha yangu ya muziki kwa kufanya kazi na icon kama Banana Zorro. Nyimbo yake ya Mama ni nyimbo yangu bora ya miaka yote ambayo naimba yote tangu nakuwa. Thanks my brother Banana Zorro kwa kushirikiana na mimi katika kazi hii, na kiukweli umeupiga mwingi sana humu, au mnasemaje wadau? Afu mwisho akamaliza na kusema kama bado hujasikiliza au kuona video ya Ukizaliwa, imetoka rasmi leo, ipo YouTube. Hii aliandika jana caption hii kumshukuru Banana kwa kufanya naye kazi katika kazi hii ya Ukizaliwa. Niambie umeitazama ama kusikiliza kazi ya Stamina hapo tukianza Future Wife na Ukizaliwa, mtazamo wako ni nini? Ubunifu ambao Stamina ameufanyia humo ndani, nini umependa? Tuambie maoni yako ni yapi, lakini kubwa kabisa salia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.